Mimi hata sijainyesha for 2 years, but after kurudi Kenya nilitumia dawa ya kienyeji. Guess what? We meaning after kutumia dawa ya kienyeji ulinyesha ama hukunyesha? So guys, unaweza shangaa kwani tunaongelelea nini? Kuna shindano watu hulazimishwa kudungwa. Mtu anaweza kuambia hii ni shindano ya climate. Ukishafika Gulf countries, maybe uko Saudi Arabia na boss anakuinsistia lazima udungwe hizo shindano. So huyo Judy amecomment kwa video yenye nilikuwa nimefanya kuhusu shindano yenye unadungwa na inakuletea madhara. So ni kama side effect kwake ilikuwa kutonyesha for 2 years, na akaenda nyumbani akapewa dawa za kienyeji akaweza kumeza, ndio maybe akanyesha. So mimi nataka kuambia watu the only solution ya kukataa kudungwa hii shindano, ambia bosi wako kuwa we ulidungwa shindano wakati ulikuwa Kenya, wakati ulienda medical ulidungwa shindano tatu. Anza kukuwa mwerevu na utumie wisdom. Mwambie mimi nilidungwa shindano tatu nikikuja. Sasa afya yangu ni muhimu, siwezi kudungwa shindano mingi zenye zitaathiri maisha yangu. Jiongelelee, jiongelelee, na hata ofisi wanajua hizi shindano zina exist, na ukikataa huwa they stand on your side because wanajua au mabosses kuna venye wanataka watu wawafanyie kazi bila kuchoka. So ikiwa wewe ni mmoja wa wale wenye umeambiwa udungwe shindano, just say no. Afadhali ukatae uambie mimi nilidungwa shindano kutoka Kenya, kwa sababu tumeona hizi shindano ziko na side effects. You can lose weight, unaweza kuwa na kichwa inakuuma throughout, unaweza kosa usingizi from what we have heard, unaweza kosa periods. This is one of the comments ya periods nimesoma na nitasoma nyingine zikuwe mbili zenye nimeona under that video. So guys, afadhali ujitetee kivyako. Thank you.